Simama kwa neno lako, nakubaliana Baba,
Mapepo na majini, nimefuta utawala wenu na utawala ulioko juu yao, utawala ulioko juu yao ulioshikilia fahamu zao.
Kila roho ya mateso iachie maisha yake. Kila roho ya mateso iachie maisha yake. Chia maisha yake. Chia maisha yake. Chia maisha yake. Chia.
Yes! In the name of Jesus!
Haleluya. Nilifuatilia mkasa mmoja kipindi ambapo mkuu wa nchi alitembelea moja ya gereza na akatangaza msamaha miongoni mwa wafungwa. Kilichonistusha na kuniogopesha ni pale ambapo ilionekana kuna mfungwa ambaye mbali na kutangaziwa msamaha kwamba sasa uko huru, nenda kaendelee na maisha, alirudi kwa mkuu wa gereza akamwambia, sasa mmeniachilia niende wapi? Mimi nataka nibaki huku huku, ni kama sioni mahali pa kwenda, kwa nini mnaniachilia? Hii ilikuwa ni habari ya kunishangaza sana. Kwa nini amejikatia tamaa namna hii? Anasema nimeshakaa muda mrefu, nimehamishwa mikoa mingi, mkoa mnaoniachilia ni mkoa hata mwingine sio ule kule kwangu, tutakusafirisha hata mkinisafirisha. Akayakubali maisha ya gerezani. Sijui kama yuko hapa mtu ambaye anasema yeye leo anatamani kuwa mfungwa. Yamkini ni swali gumu kwa sababu huenda hujawahi hata kufika magereza kutembelea yoyote, lakini kama umewahi kufika utaelewa magereza. Achilia mbali magereza, maabusu tu. Mimi nimeingia maabusu, sio mahali pa kutamanika. Panafikika, ukitaka unafika, panafikika kabisa. Amen, haleluya. Mfungwa huyu akang'ang'ania kubaki kule gerezani, taki kufunguliwa. Maisha ya leo tulionayo, kuna watu wengi katika maisha yao wamekuwa ni wafungwa na watumwa wa mambo mengi ambayo wakati mwingine chanzo cha mateso, shida na kila hali inayowasonga katika maisha haitokani na mambo ambayo wao waliyaamua. Mengine walifanyiwa hata pasipo ridhaa yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu ni kama maiti zinazotembea kwa sababu walishazikwa siku nyingi.
Hey, hey, na, na, na. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama.